Okay, leo ni Novemba 6 mwaka 2020, ikiwa ni siku ya Ijumaa leo ambapo tumekutana tena kuweza kukujuza yapi ambayo ameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vingi vya magazeti ambayo yako hapa leo kibandani. Na hii ni kibandani ya Uhondo TV. Nikukumbushe tu kwamba jana kulikuwa na tukio zito ama tukio kubwa ambalo liweza kufanyika hapa ndani ya jiji la Dodoma, tukio la kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya kuweza kuiongoza Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingine mitano mpaka mwaka 2025. Zoezi lilienda vizuri zaidi na kila kitu kiweza kufanyika. Sasa mimi naitwa Emmanuel Shazi, aliyeko nyuma ya kamera ni Director Kevin Kimonga. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti yale ambayo yameweza kuandikwa leo Ijumaa, ni ikiwa ni Novemba 6 mwaka 2020. Tazame vichwa vipi vya magazeti ambavyo vipo hapa katika magazeti yaliyoandikwa siku ya hapa leo, na unapotazama hapa nayo magazeti mbalimbali ambayo yameweza kuandika habari tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuandikwa leo. Gazeti la Mwananchi hapa leo Ijumaa Novemba 6, 2020, habari kubwa imepambwa na masuala ya uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapa nikitazama ahadi yangu 2020 2025, Rais Magufuli aweka hadharani atakavyosimamia ahadi za kukuza uchumi alizotoa wakati wa kampeni, na masuala ya kemkem yanaweza kuandikwa hapa kuhusiana na ahadi za Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kile ambacho alikisema jana katika hafla ya kuapishwa kwake hapo katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Lakini habari nyingine kimataifa, Biden alivyomtikisa Trump uchaguzi wa urais Marekani, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari tofauti tofauti zimeweza kuandikwa, lakini kurasa za nyuma bila shaka zimepambwa na masuala ya Simba na Yanga. Yanga Simba kuanika tofauti ya vikosi kesho. Habari hiyo imeweza kupambwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Tuachane na Mwananchi, nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa habari kubwa imepambwa na habari hapa ambayo inasema Magufuli ataja mambo muhimu, ni baada ya kuapishwa, ahidi mapambano zaidi ufisadi na rushwa, kuongeza makusanyo. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Museveni asema bila kujitegemea maendeleo Afrika ni ndoto. Habari hii ipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Trump maji ya shingo Marekani, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kitendawili, spika naibu spika bunge kuteuliwa leo, habari katika ukurasa wa 3. Mnyukano wenyekiti halmashauri waibua hisia kali hai, hai na siha, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa nyuma unasema nini? Bila shaka ni kuhusiana masuala ya michezo. Ni Taibu azichambua Simba Yanga kwa Simba na Yanga hapo kesho, na nimekupitisha makusudi kuweza kujua ni yapi ambayo imeweza kuandikwa, na habari kubwa ni kuhusiana na Simba na Yanga, mchezo ambao utachezwa hapo kesho ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nalo gazeti la Jamvi la Habari hapa lenyewe limeweza kupambwa na habari kubwa inayosema uapisho Rais Magufuli Dodoma, maendeleo makubwa yanakuja. Magufuli asema anafurahia kuzidi kuandika historia ya maendeleo Tanzania, ahidi kuikamilisha miradi mikubwa ya kimkakati aliyoianza na kutimiza ahadi alizotoa kwenye kampeni. Mbunge mteule Chadema asema lazima ashuhudie kuapishwa kwa rais wake. Habari katika ukurasa wa 4. Yoweri Museveni awaasa vibaraka, asema waenzi misingi ya hayati Julius Nyerere, CCM ni chama pekee Afrika kinachojua wananchi wanataka nini. Marais wa Zimbabwe na Komoro waeleza Tanzania ilivyosimama kupinga unyonge. Habari ipo katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Kurasa za nyuma ni masuala ya Simba na Yanga na michezo kwa ujumla. Habari nyingine ambayo nimeweza kuandikwa hapa nalo gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania, yametimia, historia imeandikwa Dodoma, Magufuli awa rais wa kwanza kuapishwa jijini humo, ahidi kutimiza ahadi zake ikiwemo kukamilisha miradi mbalimbali aliyoanzisha, asema ataendeleza jitihada kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi, ashukuru marais, viongozi mbalimbali na Watanzania waliohudhuria hafla hiyo. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Umoja wa Afrika wapongeza ushindi wa Magufuli. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania linasema nini? Ni Yanga yawaita mashabiki kesho kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga. Habari hiyo imeweza kuandikwa katika gazeti hili ukurasa wa nyuma. Sasa nitazame magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani pekee, na hapa nakutana na gazeti la Champion leo Ijumaa, michezo na burudani, imeweza kuandika Yanga na Simba kwa kosi hili mmekwisha, kazi ya tamba kwa vaa Simba kivingine, Steven pressure kwa Yanga hapana. Habari hii imeweza kupambwa vikosi tofauti tofauti. Upande wa Yanga kikosi hiki hapa, lakini kikosi cha Simba hiki hapa kimeweza kupangwa hapa. Kaduguda asema njooni muone biriani la ngamia. Zahera apata gugumizi mshindi wa Yanga. Simba Mgalu amjaza upepo Steven Simba. Habari hii ndani ya gazeti hili la Champion. Ukurasa wa nyuma unasema nini? Kurasa za nyuma gazeti la Champion imeweza kuandika masuala ya habari za michezo kimataifa. Arsenal yamwandalia mkataba N9, lakini Hazard yapona arudi kosini Madrid. Haaland yapiga bao la 14 kwenye mechi.
Habari hiyo. Lakini Scholes, Man United wanacheza kama watoto wa miaka 10. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Champion. Nikiachana na Champion, nalo gazeti la Young Sport mahususi kwa habari za michezo hususan katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuandika hapa, Yanga yapata jeuri ya ushindi, mkoko hao Simba leteni hata sasa, kikosi cha Iva kumchinja mnyama, jeshi la mauaji hili hadharani, Kaze anika first 11 ya kuiua majembe yote ndani ya nyumba. Habari katika ukurasa wa pili. Yanga msihofu, Senzo anasiri kuimaliza Simba. Habari ipo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Young Sport. Lakini show time, utamu wa Yanga mtauona kesho. Habari hii ndani ya gazeti la Young Sport. Carlinhos ndani ya nyumba, GSM yafanya balaa jingine, weka milioni kuiteketeza Simba. Habari hii ndani ya gazeti la Young Sport imeweza kuandika habari hiyo ya michezo. Lakini ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti la Young Sport, Milan ya mkubali Brahim Diaz, lakini ngome nzito Chelsea ya Lampard kuimfunga ufanye kazi, lakini Demba Ba avunja rekodi ya Drogba. Habari hii ipo katika gazeti la Young Sport ukurasa wa nyuma, habari za michezo kimataifa. Nalo gazeti la Mwanaspoti nikimaliza nalo hapa, gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeweza kuandika habari kuhusiana na masuala mazima ya Simba na Yanga, lakini limeweza kuandika show show kila kona pamoto kambini, mikakati mzito. Lakini hapa kuna wachezaji tofauti tofauti wameweza kupambanishwa, Bwalya na Mkoko, Shama na Kibwana, lakini Mwamnyeto na Boko, hao ndo watakabana kesho. Mkude na Fei Toto, Faridi na Kapombe, Zimbwe JR na Tuisila. Vita ya kesho hapo, mchezo wa Simba na Yanga, hilo balaa la marefa star si mchezo. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti, ndani ya gazeti hili imeweza kuandika habari hiyo ya kimichezo. Lakini ukurasa wa nyuma ni masuala ya michezo kimataifa. Haaland awafunika vibaya Lukaku Tevez Ulaya. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Imeweza kumaliza na gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo na burudani, na ndivyo ambavyo niweza kusema tumeweza kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa hapa leo Kibandani, ikiwa ni Novemba 6 mwaka 2020. Hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Kumbuka tuko karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV, lakini pia unaona nafasi ya kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali kutoka katika sehemu tofauti tofauti ambapo utakuwa unatutazama. Upo Kenya, upo Uganda, upo India, upo Tanzania, popote pale, Dar es Salaam, Dodoma, unatazama kwa uzuri zaidi. Kikubwa tu hakikisha unakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili kuwa pamoja nasi. Mimi ni wako yule yule, naitwa Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena tukitazama vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Asante na uwe na kila la heri hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinajiri.